Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Kazi na Sheria, karibu tena siku ya leo tunapoendelea kutazama mada mbalimbali zinazohusiana na sheria za kazi. Katika kipindi kilichopita tulizungumza juu ya utaratibu unaopaswa kutumiwa katika utatuzi wa migogoro mahala pa kazi na hasa katika sekta binafsi. Lakini pia tulisema kwamba kwa watumishi ambao wanafanya kazi katika taasisi za serikali au taasisi za umma, wao watahitajika kufuata utaratibu tofauti na ambao tuliuzungumza siku zilizopita. Katika siku ya leo tunaangalia utaratibu wa utatuzi wa migogoro mahala pa kazi, lakini katika sekta ya umma. Kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 pamoja na kanuni zake za mwaka 2009 zinatoa utaratibu wa namna ya utatuzi wa migogoro katika sekta ya umma. Na katika kifungu cha 3 cha sheria ya utumishi wa umma kinasema bayana kwamba sheria ya utumishi wa umma itatumika katika taasisi zote ambazo ni za serikali. Maana yake ni kwamba taasisi ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria na ni taasisi zinazomilikiwa na serikali au uongozi wake na usimamizi wake upo chini ya wizara na idara za serikali. Lakini pia katika kifungu hicho cha 3 kinatoa maeneo ambayo sheria hii haitatumika. Inasema kwamba kwa mfano pale ambapo sheria imeanzisha mamlaka fulani, kwa mfano tunaona kuna mashirika ya umma ambayo yameanzishwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia tunao muhimili wa bunge ambao una watumishi wanaowajibika kwa ofisi ya bunge. Lakini pia tunazo mamlaka nyingine ambazo zinawezekana zimetolewa au zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, na maana yake ni kwamba kwa kuwa hizo taasisi zinatambulika kwa mujibu wa sheria na zina kanuni zake ambazo zinaanzisha na zinazotoa namna gani ya uendeshaji wa taasisi hizo, basi taasisi hizo au watumishi katika taasisi hizo wataendelea kutumia mifumo inayotambulika katika sheria zinazoanzisha taasisi hizo. Maana yake ni kwamba kwa watumishi wa umma ambao wanafanya kwenye huduma ambazo zinatambulika chini ya kifungu cha 3 cha sheria ya ajira na mahusiano, kifungu cha 3 cha sheria ya utumishi wa umma, watumishi hao japo ni watumishi wa umma ndiyo, lakini wao hawawajibiki wala hawana sababu ya kufuata taratibu zilizowekwa katika sheria ya utumishi wa umma. Jambo hili limekuwa linazungumziwa na limejadiliwa katika maamuzi mbalimbali ambayo tutakuja kuangalia hapo mbeleni. Lakini nini utaratibu wa utatuzi wa migogoro katika sekta ya umma? Kama nilivyotangulia kusema kwamba sekta ya umma ni sekta ambayo ni pana sana. Ziko taasisi, ziko idara mbalimbali. Tuna serikali kuu, tuna serikali za mitaa, lakini pia tunazo idara mbalimbali, tunayo mamlaka mbalimbali ambayo yote haya yanamilikiwa na yapo chini ya uangalizi wa serikali. Sasa kila taasisi inao mfumo tofauti wa utatuzi wa migogoro. Kwa mfano, unapozungumzia DAWASA au TANESCO kama idara za serikali, au unapozungumzia taasisi kwa mfano mamlaka ya simu Tanzania, zile ni taasisi ambazo zinao utaratibu wake na kuna kanuni zinazotoa namna gani mwenendo wa masuala yanayotokana na mahala pa kazi yatajadiliwa. Kwa mfano tukiangalia katika hiyo Tanzania Postal Corporation, mamlaka ya simu Tanzania, zipo kanuni ambazo zinaelekeza namna ya utatuzi wa migogoro kwamba endapo kuna maamuzi yamefanyika labda na msimamizi katika mkoa husika ambaye ndio mwenye kusimamia shirika katika mkoa husika, maamuzi yake yatakayotolewa yanaweza yakakatiwa rufaa katika mtu anayeitwa Post Master General ambaye ndio mkuu wa Posta Tanzania.
Na endapo mtu hataridhika na maamuzi ya Postmaster General, basi anaweza akakata rufaa kwa bodi na mifumo mbalimbali ambayo imetajwa katika kanuni hizo. Maanake ni kwamba kwa watumishi ambao wako chini ya mamlaka ya Posta Tanzania wanawajibika kufuata sheria na taratibu zinazotolewa katika mamlaka hiyo. Lakini pia tunapokuja kwenye kwa mfano EWURA au pamoja na DAWASCO na taasisi nyingine au TANESCO, zipo kanuni, zipo sheria zinazoanzisha taasisi hizo, lakini pia zipo kanuni zinazoendesha mwenendo na tabia za wafanyakazi na namna ya utatuzi wa migogoro katika taasisi hizo. Maanake ni kwamba utaratibu utakaofuatwa katika idara moja unaweza usifanane katika idara nyingine katika hatua za awali. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mfumo wa utatuzi wa migogoro katika sekta ya umma inategemea na taasisi husika na kanuni zinazohusiana na taasisi hiyo. Lakini pia tukishatoka katika ngazi za awali kwamba baada ya kutoka katika ngazi za mamlaka hizi upo utaratibu ambao lazima ufuatwe, kwamba kama taratibu zimeshafuatwa katika taasisi hizi, basi tunasema kimsingi mtu atafuata utaratibu sasa ambao uko chini ya sheria ya utumishi wa umma, Public Service Act na Public Service Regulations, na ambazo zimeanzisha Public Service Commission, tume ya utumishi wa umma ambayo wana mamlaka ya kusikiliza masuala yote yanayohusiana na migogoro katika sekta ya umma. Na hawa wameanzishwa kwa mujibu wa sheria na wanafanya kazi kwa uhuru kama mamlaka ambayo imepewa jukumu la kufanya kazi ambayo ni ya kimahakama tunayoiita quasi judicial body, kwamba wana mamlaka ya kuweza kutenda haki kama ambavyo inafanyika katika vyombo vya mahakama. Maanake ni kwamba zile haki za msingi anazokuwa nazo mtuhumiwa, kama ikiwepo haki ya kusikilizwa au haki ya kuitoa au haki ya kuwakilishwa katika vyombo vya maamuzi, hili jambo lazima litekelezwe. Lakini baada ya maamuzi yatakayotolewa na Tume ya Utumishi wa Umma, mtu bado ana nafasi ya kukata rufaa kwa ofisi ya Rais. Katika sheria ya utumishi wa umma, Rais ni muhimili na ni mamlaka anayo mamlaka ya kuweza kusikiliza rufaa zinazotokana na maamuzi ambayo yamefanywa katika ngazi mbalimbali za serikali. Maana yake ni kwamba maamuzi anayoyatoa Rais baada ya kusikiliza rufani ya mtu ambaye amekata rufaa, basi maamuzi hayo yatakuwa ni ya mwisho. Maana yake ni kwamba hakuna muhimili mwingine zaidi unaoweza kusikiliza mashauri hayo. Maanake rais kwa mamlaka aliyonayo ni mkuu wa nchi, lakini pia ni mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hiyo ni tafsiri mojawapo. Lakini kwa sababu tunasema kwamba haki lazima itendeke, rais wakati mwingine anaweza asiwe ni chombo cha mwisho cha kutoa maamuzi, japokuwa sheria inasema maamuzi yake yatakuwa ni ya mwisho, yani kwamba itakuwa ni final and conclusive. Katika maamuzi ambayo yamefikiwa katika Mahakama Kuu, tunazo kesi mbalimbali ambazo zimetoa misingi au zimetoa tafsiri ambazo zilikuwa ni kinzani. Katika mtizamo wa kwanza ni kwamba watumishi wa umma ambao wapo au ambao wanatumikia katika mamlaka zinazotambulika katika kifungu cha 3 cha sheria ya utumishi wa umma wanawajibika kufuata utaratibu uliopo katika idara zao, na endapo watakamilisha hizo taratibu, basi mfanyakazi endapo anadhani kupeleka shauri lake labda kwa Tume ya Utumishi wa Umma inaweza ikaathiri haki yake, basi mtazamo wa kwanza ilikuwa ni kwamba mfanyakazi anaweza akapeleka shauri hilo katika Tume ya Usuluhishi wa Migogoro ambayo ni CMA, kwa sababu ni taasisi ambayo imeanzishwa pia kwa ajili ya kusikiliza mashauri, kwa sababu sheria ya kazi au tunasema sheria ya ajira na mahusiano kazini inatumika kwa wafanyakazi wote katika sekta ya umma na katika sekta binafsi, Ni sheria hiyo hiyo inayoanzisha CMA. Kwa hiyo mtizamo wa kwanza ilikuwa ni kwamba endapo mfanyakazi amemaliza taratibu za ndani kwenye taasisi husika, anaweza akapeleka shauri lake katika Tume ya Usuluhishi wa Migogoro. Na katika sehemu hii yapo maamuzi mbalimbali. Zipo kesi mbalimbali. Kesi ya kwanza inajulikana kama Jeremia Mwandi dhidi ya Tanzania Postal Corporation. Hii ni kesi ya mwaka 2019. Lakini pia ipo kesi nyingine ijulikanayo kama Salehe Komba na mwingine dhidi ya Tanzania Postal Corporation. Na kesi ya tatu inafahamika kwa jina la John Liakupa na mwingine dhidi ya TAZARA, mamlaka ya bandari, mamlaka ya Railway Tanzania TAZARA. Lakini pia ipo kesi nyingine ambayo ilifanyiwa maamuzi mwaka 2016 ijulikanayo kama Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Tanzania Postal Authority na mwingine. Hii ni kesi ya mwaka 2016. Katika kesi hizi zote ziliwahusisha wafanyakazi ambao walikuwa ni wafanyakazi wa serikali, lakini kama unavyoona hii ni mamlaka mbalimbali ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Katika mashauri haya wafanyakazi walifukuzwa kwa sababu mbalimbali. Kuna wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuwa na nyaraka ambazo zilikuwa ni za uongo, yani kwamba walikuwa na vyeti ambavyo vilikuwa ni vya uongo, forged documents, na ni nyaraka hizo zilizowafanya kupata kazi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, wakati wanafanya ufuatiliaji wa wafanyakazi hewa, serikali ilichukua maamuzi mbalimbali, baadhi ya watumishi waliachishwa kazi, na hivyo katika mashauri haya tunaona watumishi walifungua shauri katika Tume ya Usuluhishi wa Migogoro CMA, na CMA wakaweza kupokea mashauri hayo na wakayatolea maamuzi na hivyo zikawepo rufaa ambazo zilipelekwa katika Mahakama Kuu. Na Mahakama Kuu katika mashauri, katika kesi hizi nne nilizozitaja, mahakama ilijiridhisha kwamba watumishi wa serikali ambao wamefata taratibu za ndani kwenye sheria ambazo zimeanzisha mamlaka hizo wanaweza wakafungua mashauri katika vyombo ambavyo vimeanzishwa kwa chini ya sheria za ajira na mahusiano kazini. Maanake ni kwamba Tume ya Usuluhishi wa Migogoro ilikuwa na mamlaka ya kuweza kusikiliza mashauri hayo. Lakini katika namna ya pili, zipo kesi nyingine ambazo Mahakama Kuu waliweza kufanya maamuzi na kusema kwamba tume haina mamlaka ya kusikiliza kesi kwa sababu mbalimbali. Katika shauri la kwanza tunayo kesi ya Dar es Salaam City Council dhidi ya Generosa Gaspar Chambi. Hii ni kesi ya mwaka 2018. Lakini pia tunayo kesi ya Henry G Mareale dhidi ya Moshi Municipal Council, ni kesi ya mwaka 2019. Lakini pia tunayo kesi ya Bariadi Town Council dhidi ya Donald Ndaki, na kesi ya mwisho ni kesi ya Godfrey Ndigabo dhidi ya Tanzania Ports Authority. Hii ni kesi ya mwaka 2019. Katika kesi hizi nne pamoja na kesi nyingine ambazo sikuzitaja, Mahakama Kuu walifanya tafsiri ya kwamba endapo mfanyakazi ni mfanyakazi wa umma kwa mujibu wa sheria, maanake ni kwamba baada ya kufuata taratibu ambazo zinazoachwa kwenye mamlaka husika, kwamba kwa mfano kama ni TAZARA, baada ya kumaliza taratibu ambazo zinazotambuliwa kwenye mamlaka hiyo. Katika kesi hizi tunaona kwamba mahakama inatambua kwamba japo wafanyakazi wamemaliza au wamefuata taratibu ambazo zipo katika kanuni zinazoanzisha mamlaka hizo, maana yake ni kwamba wame exhaust the internal remedies, lakini hawana uwezo wala hawana mamlaka ya kupeleka mashauri katika Tume ya Usuluhishi wa Migogoro CMA, kwa sababu sheria imeweka utaratibu tofauti wa kuweza kutatua migogoro katika sekta ya umma. Na katika kifungu cha 25 cha sheria ya utumishi wa umma, lakini pia katika kifungu cha 32 a cha sheria ya utumishi wa umma, Kikisomwa pamoja na sheria ya ajira na mahusiano kazini katika kanuni zilizo za mwaka 2017, kifungu cha 22 zinatambua kwamba pale ambapo kunatokea mgongano kati ya sheria ya utumishi wa umma na sheria ambazo zimeanzishwa zinazotoa masuala ya kazi, maana yake ni kwamba kati ya Public Service Act na Labor Legislation Laws, basi sheria ya utumishi wa umma ndiyo itakayotumika. Kwa hiyo katika sehemu hii au katika sehemu hii tunaona kwamba Mahakama Kuu wanatambua kwamba ndiyo kuna mamlaka ambayo imeanzishwa chini ya sheria za ajira na mahusiano kazini, lakini serikali walitunga sheria maalum kwa ajili ya watumishi wa umma. Kwa hiyo ni kwamba lazima watumishi wa umma baada ya kutoka kwenye mamlaka zao wapeleke mashauri yao au rufani zao katika tume ya usuluhishi katika tume ya utumishi wa umma ambayo ni Public Service Commission, na hatimaye wapeleke mashauri yao kwa rais kama kuna sababu ya kwenda kwa rais. Na katika mtizamo huu wa pili wanaamini kwamba baada ya kumaliza utaratibu huo basi na mfanyakazi bado akawa nadhani maamuzi ya rais hajamtendea haki, basi anaweza akapeleka shauri lake Mahakama Kuu kwa ajili ya mapitio, tunaita judicial review, kwamba rais akitoa maamuzi kama muhimili wa mahakama, maana yake ni kwamba maamuzi yake pia yanaweza kurejewa na Mahakama Kuu. Kwa hiyo katika mtazamo wa pili tunaona kwamba majaji katika Mahakama Kuu walikuwa wanaamini baadhi kwamba maamuzi ya rais yanaweza yakawa challenged katika Mahakama Kuu. Kwa hiyo katika mtizamo wa kwanza tulisema kwamba wanaona kwamba kutumia utaratibu ambao uko chini ya sheria za utumishi wa umma inaweza ikamnyima mfanyakazi haki yake, ikitegemea kwamba yapo maamuzi ambayo wakati mwingine mamlaka za juu zinahusishwa kabla hayajafanyika. Lakini tukiacha huo mkanganyiko ambao ulikuwepo katika Mahakama Kuu, sehemu kitengo cha kazi, katika mwaka 2022 Mahakama ya Rufani wametoa tafsiri katika inayohusisha kwamba je, kwa mfanyakazi katika sekta ya umma anaweza akafata utaratibu upi? Sasa katika shauri lililokuwa linahusisha Tanzania Posts Corporation TPC dhidi ya Dominic Kalangi, hii ni shauri la mwaka 2022 ambalo limetolewa maamuzi hivi karibuni. Mahakama ya Rufani wametoa tafsiri kwamba kama mtu atakuwa ni mtumishi wa umma, awe anafanya kazi katika hizi taasisi ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, au ni mtumishi wa umma katika central government au local government, basi baada ya kumaliza utaratibu wa ndani kwenye mamlaka zile, wanabidi wapeleke shauri katika Tume ya Utumishi wa Umma kwa ajili ya maamuzi na hatimaye iende kwa rais, na baada ya hapo basi mtu anaweza kafata utaratibu mwingine ambao unatambulika na sheria. Kwa namna hiyo basi, ndugu mtazamaji, ni kwamba utaratibu wa utatuzi wa migogoro katika sekta ya umma ni itaanzia katika mamlaka zinazohusika. Maana yake ni kwamba kama ni katika serikali za mitaa, kama ni katika taasisi mbalimbali ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, lazima mfanyakazi amalize ule utaratibu wa ndani, na baada ya kumaliza utaratibu wa ndani, basi huyo mfanyakazi atalazimika kwenda kupeleka rufani yake katika Tume ya Utumishi wa Umma kwa ajili ya maamuzi, na hatimaye anaweza kwenda kwa rais, na endapo ametoka kwa rais, basi anaweza kufuata mifumo mingine ya kutafuta haki yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa mtumishi ambaye yupo kwenye sekta ya umma, hatutarajii kwamba atapeleka shauri lake katika Tume ya Usuluhishi wa Migogoro, maana yake ni CMA. Na sababu kuu ni moja, kwamba CMA bado ni kitengo ambacho kipo chini ya serikali na watumishi katika idara hiyo wanalipwa na serikali. Maana yake ni kwamba bado ni watumishi kwa ngazi ya chini ya serikali, na hivyo nao pia hao watumishi wao pia wanalazimika kufuata taratibu za ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, katika kutatua migogoro kwenye sekta binafsi, katika kutatua migogoro katika sekta ya umma, lazima tufate utaratibu ambao umeanzishwa chini ya sheria ya utumishi wa umma pamoja na sheria nyingine ambazo zinaendesha shughuli mbalimbali kwenye sekta ya umma. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, katika siku ya leo tumeangalia kwa ufupi na hali ya ukinzani iliyokuwepo katika Mahakama Kuu ambapo tulikuwa tuna tafsiri ambazo zilikuwa zinakinzana, lakini tunashukuru Mahakama ya Rufani waliweza kutoa maamuzi ambayo kimsingi yanafanya zile kesi ambazo zilikuwa CMA au zilikuwa katika hatua mbalimbali za maamuzi ziweze kufa kisheria, tunasema automatically, kwa sababu baada ya kuwa na maamuzi ya Mahakama ya Rufani basi mahakama nyingine zote zinawajibika kufata miongozo inayotolewa na mahakama iliyoko juu yake. Ulikuwa na mimi ndugu yako Gaspar Rwebangira, tukutane katika kipindi kinachokuja. Asanteni na kwaheri.